Kinasema wakati ulipotimia,
The Bible says, when time came due,
wakati ulipotimia.
when time came,
Hata wewe si kwamba Mungu hataki kukuponya au kukuokoa,
it doesn't mean God doesn't want to save you or heal you, but you don't wait for the Lord.
lakini huna kumngoja Bwana, ndio huu wakati haufiki.
That's why the time is never coming.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kufikia baraka za Mungu kuna process.
Because getting the blessings of God, there's a process forward.
Hata soda iwe soda,
For this drink to be a drink,
mpaka ipitie process sehemu nyingi.
it's until it's taken through many processes.
Amen.
Amen.
Kwa viwanda, hicho kiwanda.
In the company, that is.
Hata karatasi iwe karatasi, kwanza ilikuwa mti tu umekatwa porini, ndio iingizwe mashinini sasa, kwa mashini ibambuliwe maganda kwanza, yale yasiyofaa yawe kando, tena ipite mahali tena sasa, ipite mahali pengine sasa, iraruliwe sasa, alafu ike mahali tena sana, isagwe iwe kama uji,
For a paper to happen to be, first of all, it was just a timber, a tree. Then it's got to the machine, peeled off all the layers, and go to another process again, to another process again, and be teared. Then to another place, and be made to be liquefied, to another process then.
iende mahali pengine tena sasa. Amen.
Amen.
Wewe hutaki kupitia process hizo zote hizo, wataka leo umeomba upate tayari.
You don't want to go through all these processes. You want to pray today and receive something for yourself.
Kivipi?
How does that happen?
Amen.
Amen.
Yako yale ya kumngoja Bwana.
There are those to wait for the Lord.
Umefundishwa amani, sasa uende ukarudi chini sasa, uache kule kuwa juu kila siku.
You've been taught peace. Now go and calm down. Forsake being up there every time.
Mwakani wakati utakapotimia vitakuwa vyako,
In the season, when time comes, they shall be yours.
lakini mpaka Mungu akuone kwanza.
But it's until God sees you first.
Je, unatii neno lake hili?
Are you obeying his word here?
Je, waweza kuvumilia tukano?
Can you persevere something bad?
Au umeitwa mjinga, waweza kuvumilia?
Or maybe you're called stupid. Can you persevere with that?
Mpaka upitie process jikoni, ndio wakati ukitimia amani utapata.
It's until you go through the process. On the kitchen. When time comes, peace will come.
Hata hamuri ile liwe hamuri, ni unga mkavu utiwe kwa maji kwanza, alafu ukanyagwe ukanyagwe ukanyagwe, alafu na ile kibao sasa.
For a dumpling to be a dumpling, it was just dry flour to the water. Then you need to pound and pound it very well. With a rolling stick now.
Haya, wewe hutaki kukanyagwa, wasema vinaumiza, hutakuwa hamuri.
Now you don't want to be rolled. You say it's paining so much. Nothing will come.
Usinikanyage mimi.
Don't step on me.
Na wataka uwe hamuri mpaka watu wakupende uliwe.
And you want to be a dumpling, people to love you and hate you.
Na utake uunga, utake kuingizwa kwa maji.
You don't want to be dipped in the water.
Wasema mke wangu unachelewa, lete mahamuri.
You say, my wife,
Amba ninakanyaga, utaletewa huo unga mbichi.
now the raw flour will be brought unto you.
Kuna process amba ndugu, hivi unga tumeutia kwa maji.
There's a process, brother, here. We've got the flour into the water.
Umetaka mahamuri.
You want the dumplings.
Tena unataka tayari uletewe mezani.
Again, to be brought to the table.
Amba ni unga tumeweka pa maji.
This is a flour in the water first.
Tena unataka kasukari kidogo.
Then some little sugar.
Ah, mnachelewa, mimi naenda kazini.
You are very late, I'm going to work.
Ah.
No, no, no.
Haya, mtu huyu asiye na kungoja huyu.
Now, one who can't wait, demanding for something instantly to come.
Amedai kitu aletewe tayari mezani. Kimepikwa saa ngapi?
When was it cooked?
Mtu asiye na kungoja huyu.
One who is not patient here.
Ndio wengi makosa kufikia ahadi za Mungu.
That's why many don't attain the promise of God.
Maana hamtaki kupitia ile njia Mungu aliyeiweka.
Because you don't want to follow the way God said.
Hana akakubali.
Unaccepted.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mpaka nifikie nyumba ya kudumu.
It's until for me to have a permanent house,
Kupangisha.
renting first.
Tumepata mtoto wa kwanza humo ndani.
We got the firstborn right there.
Pepo anasema haya hapa, utawakosesha watoto.
The devil says now, you will mislead your children.
Nikaamini Mungu hata wafikie ufahamu wa kujua mema na mabaya, nitakuwa nimepata nyumba.
I believed God till they know and mature up. Knowing evil and bad, I'll have my own house.
Mara kidogo hata wa pili yuko tumboni,
After a little bit, the second born conceived, we got a plot just in front of the rental.
tukapata kaploti hapo mbele ya hiyo nyumba. Pale pale nilipo pale pale.
Right there where I am right now.
Tukapata ploti.
We got a plot.
Hata leo ni mjamzito.
My wife was pregnant.
Hajafikia kuzaa, tukapata ploti hapo.
Before she begat, we got a plot in front of the rental house.
Asha.
Okay.
Tukatoa nguvu tukanunua miti.
We were strengthened, we bought some poles.
Tukaweka karumu karumu huku.
Then we prepared some two rooms, a muddy wall.
Tukaweka matope pupu.
Tukaweka makuti.
Then we roofed with palm leaves.
Tulipoingia tu siku hiyo ya kwanza humo ndani, 1989, January 16th, tarehe 16, tumeingia leo hiyo nyumba, kesho mwana akazaliwa.
Once we got inside the first day, 1989, January 16, 16. Once we got into the house the same day, the following day the child was born.
Ni Benaya wangu yule.
Benaiah.
Ah. Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tayari kuna karumu huku na karumu huku, basi nikajua wokovu umepatikana sasa.
Okay then. Already we had a number of rooms aside. I knew salvation has come.
Watalala huko.
They'll sleep there far.
Mungu ana plani yake, anasema anakuwazia mema upate tumaini siku za mwisho.
God has his own plan. He says he's thinking good of you, that you have an expected end.
Anayekwambia utakufa bila mema ni nani?
Who is telling you you'll die without house?
Haleluya!
Hallelujah.
Anayekwambia utakufa bila kuolewa ni nani?
Who is telling you you'll die before getting married?
Na la Mungu linasema mtu ataacha baba na mume na mama na babake, ataambatana na mume.
And of God says you leave your parents and cleave to your husband.
Wewe unaangalia miaka yako saa ngapi?
You are looking at your years.
Usiangalie miaka, angalia hili la Mungu lasemaje.
Don't look at, don't look at the age. Look at the word of God here.
Haleluya! Kuna kitu leo nyumbani mwa baba.
Hallelujah.
Kuna kitu. Haleluya!
Hallelujah.
Naamini kuna mmoja anaokoka, hata ameokoka kitambo,
I believe one is saved here. He has been saved already.
kwa imani amepona kitambo.
By faith, she has been healed.
Haleluya!